Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni ni kuhusiana na comment au maoni ya Baba Levo kuhusiana na moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi hapa town, ngoma ya msanii ambaye anakwenda kwa jina la Mbosso Khan. Nadhani unaelewa kabisa kwamba kwa sasa hivi bwana, lazima tuweke vitu bayana kwa sababu namba hazidanganyi. Wazungu wanasema kwamba numbers don't lie, na hicho ndio kitu ambacho tumekishuhudia huko mtandaoni. Kwani Mbosso bwana amekuwa ni tishio kweli kweli, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya mazito to the maximum. Yaani Mbosso vitu ambavyo anavyovifanya bwana ni tofauti sana na the way ambavyo watu wanavyodhani, kwa sababu Mbosso bwana, katika ngoma ambazo zimekuwa zikifanya poa hapa mjini, basi ngoma za Mbosso sasa hivi zinakimbiza sio kawaida, na hiyo sio tu labda eti useme kwamba eti zinakimbiza YouTube peke yake. Hapana, ngoma za Mbosso bwana zinakimbiza almost kila platform ambayo wewe unaifahamu. Zinakimbiza Audiomack, Boomplay, zinakimbiza iTunes, zinakimbiza Spotify, bila kusahau pia ngoma za Mbosso bwana mpaka YouTube huko ziko nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu on trending. Ushaelewa? Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Mbosso ameteka soko la mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi hapa mjini. Hakuna msanii mwingine ambaye anakimbiza kama yeye, japokuwa wakina Diamond, Harmonize wote wameachia ngoma, lakini still hawajaweza kumtoa Mbosso katika nafasi hizo tatu za juu kabisa huko YouTube. Sasa basi, kwa mujibu wa comment ya Baba Levo inasomeka kwamba unamshambulia Diamond kwa kumtumia Mbosso. Maana inasemekana kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimsema Diamond Platnumz kwa kumtumia Mbosso. Yaani kwamba Diamond ameachia ngoma takriban tatu ndani ya wiki hizi mbili, lakini ngoma za Diamond tatu hazifui dafu kwa ngoma za Mbosso. Ushaelewa? Kwa unaelewa kwamba kwa kalba ya Diamond, kwa msanii kama Diamond ambaye hadhi aliyokuwa nayo, uwezo aliokuwa nao, fan base aliyokuwa nayo, influence ambayo yuko nayo, lakini still ameshindwa kumfunika Mbosso. Maana tunafahamu kabisa kwamba ngoma za Diamond kuendaga trending namba moja ni jambo jepesi sana, lakini this time around mambo yamekuwa tofauti na vile watu ambavyo wamezoea au watu walivyokuwa wana expect. Sasa kutokana na kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimsema Diamond kutokana na mafanikio haya ya Mbosso, Baba Levo ndo akaja kutoa haya maoni yake akasema kwamba mnamshambulia Diamond kwa kutumia Mbosso na hamjui kama asilimia 50 ya wimbo bora kwenye EP ya Mbosso Power. Ameandika Lukuga, ukibisha nitakupa ushahidi. Umeona bwana eh? Hicho ndicho alichokiandika Baba Levo kwamba Baba Levo ana claim kwamba nyimbo ya Power, umeona eh? Moja kati ya nyimbo ambazo zilianza kufanya vizuri mapema sana. Unajua kwamba katika nyimbo ambazo zilifanya vizuri katika EP ya Mbosso ni wimbo wa Power. Umeona eh? Hata siku ambayo ngoma ile ilivyokuwa, siku ambayo EP inakuwa released, tuliona challenges zilikuwa nyingi sana za wimbo wa Power. Watu wengi sana waliweka maoni yao kwamba Power ni moja kati ya ngoma kali sana, lakini Aviola bwana imetokea tu out of nowhere katika EP hiyo ya Mbosso baada ya yule dada ambaye ni dansa wa Mbosso kukata miuno siku ile kwenye kile kisegment cha bonge la dada katika wimbo huo wa Aviola, ikapelekea ngoma hiyo nayo pia ikaenda viral to the maximum. Lakini nyimbo ambayo ni the best humo ndani katika EP ya Mbosso ni wimbo wa Power. Sasa kwa mujibu wa Baba Levo bwana ndo anasema kwamba ngoma hiyo ambayo ndo ngoma bora zaidi katika EP hiyo ya Mbosso, ngoma ya Power imeandikwa asilimia 50 na Lukuga, yani Diamond Platnumz. Umeona bwana eh? So hicho ndicho alichokizungumza Baba Levo, lakini Baba Levo hakuishia hapo, akaendelea kuzungumza hapa katika comment yake akaandika kwamba acha kujaribu kumpambanisha Mbosso na Lukuga. Mbosso ni kijana wake na Lukuga anampenda sana Mbosso. Akaendelea kusema kwamba na Lukuga anampenda sana Mbosso, ndiyo maana alimwachia bure kabisa bila kudai hata senti 5. Ameandika hivyo Baba Levo. Kwa hiyo Baba Levo amezungumza hayo ili mradi tu kutoa ile dhana ya watu kumshindanisha Mbosso na Lukuga kutokana na baadhi ya mafanikio ambayo Mbosso ameyapata kwa muda mfupi tu mara tu baada ya kutoka katika record label ya Wasafi, na mafanikio hayo ameyapata mbele ya Diamond. Maana Diamond amerelease kazi zake, Mbosso naye pia amerelease za kwake, lakini za Mbosso zimepokelewa vizuri zaidi. Haya, kwa hiyo hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, shida ya Baba Levo kuona Mbosso na Diamond wanagombana kashaanza, itakuwa inatakiwa akumbuke kwamba Mbosso ni kipenzi cha familia yote ya Diamond. Umeona eh? Kuna mtu ameandika hivyo. Of course Mbosso kweli ni kipenzi cha wakina Esma Platnumz, wakina Mama Dangote, waambii kitu kuhusu huyo kijana. Umeona eh? Yani Mbosso anapendwa na familia ya Mama Dangote. Yani Mbosso anapendwa sana na Esma, Mbosso anapendwa na Mama Dangote mwenyewe. Ukienda kwenye duka la Esma pale alikuwa amebandika picha za Mbosso. Unaona mpaka Esma mwenyewe anajiita Esma Khan kama the way ambavyo Mbosso anavyojiita Mbosso Khan. You understand? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini Mbosso mwenyewe baada ya kuhojiwa kuhusiana na hiyo comment ya Baba Levo, ameulizwa Mbosso kwamba je, ni kweli kwamba katika nyimbo ya Power, moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri zaidi katika EP yake, ni kwamba kweli asilimia 50 imeandikwa na Diamond? Sasa kwa mujibu wa Mbosso, yeye amejibu hilo swali amelijibu kiutaalam zaidi, kwa sababu yeye Mbosso ameuliza kwamba haya maneno ameyazungumza nani? Wakamjibu pale ni Baba Levo ndo amesema hivyo. Sasa kwa mujibu wa Mbosso amesema kwamba yeye hawezi akajibu chochote kuhusiana na jambo ambalo Baba Levo amelizungumza. Iwapo kama Diamond akifanyiwa interview akasema hivyo, basi Mbosso yeye atamjibu Diamond, lakini sio yeye amjibu Baba Levo, kwa sababu Baba Levo anajulikana kwamba ni chawa wa Diamond. Kwa hiyo iwapo kama yeye Mbosso akiamua kujibu moja kwa moja, kuna mawili ambayo yatatokea, either ataonekana atamheshimisha Diamond au anaweza akamkosea heshima Diamond. Kwa hiyo Mbosso yeye ameamua asijibu hilo swala ambalo limezungumzwa na Baba Levo. Kwa hivyo basi moja kwa moja iwapo kama Diamond mwenyewe akaja akazungumza katika interview yoyote ile kuhusiana na hiyo issue, basi yeye Mbosso ataijibu kama ilivyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hapa wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho pia amekizungumza Mbosso. Kuna mtu hapa anasema bwana Baba Levo, ukiwa unaandika upitie kamusi. Kwa mtu anasema bwana, akili kubwa sana kijana mdogo. Umeona kuna watu hapa wamependa the way ambavyo Mbosso alivyojibu. Yaani Mbosso hajatoa jibu directly ambapo anajua kabisa kwamba hilo jibu lingekuwa na madhara kwa namna moja au nyingine kwake, au lingeonekana kama vile amemkosea heshima mtu ambaye amempushi sana kwenye mziki wake au katika career yake ya music hapa Tanzania. Okay, kuna mtu amesema kwamba bwana, achana naye huyo bro, wewe achana nao, achana nao wenye husda. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba bwana, hapo ameshajibu, hapana tumekuelewa. Umeona, kwa hiyo kuna watu hapa wanasema kwamba iwapo kama ingekuwa ni kweli kwamba Diamond ameandika asilimia 50 ya huo wimbo wa Power, Mbosso angesema bila wasiwasi, angenyoosha maelezo kwamba hapana. Lakini kama Mbosso amepiga kona kona kwamba Baba Levo ameongea uongo, Mbosso ameamua asiseme kwamba ni uongo, itaonekana kama vile anamkosea, anamdisrespect Diamond, kwa ndio maana ameamua akwepe hilo swali kwa mtindo huo. Kwa hiyo hapa Mbosso ametumia akili sana. Unaelewa hawa wasanii wa WCB bwana, hata kufanya interview nadhani huaga wanafundishwa jinsi ya kujibu maswali bila kuibua controversy. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.